والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. باب سجود السهو وسجود التلاوة والشكر. باب سجود السهو وسجود التلاوة والشكر. Anasema al-Imam al-Alim al-Allama al-Hafidh Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Bulughul-Marami min Adillati al-Ahkam kwenye kitabu Salah, babu sujudi sahwi. Huu ni mlango wa sijida ya kusahau, wa sujudi tilawa, na sijida ya kisomo, wa shukri, na sijida ya shukurani. Mlango huu utazungumzia sijida za aina tatu, tofauti na zile sijida zilizomo katika sala, imma za faradhi au sala za sunna, ambazo zimepangwa kwa utaratibu, kwa kila rakaa sijida mbili. Sasa kuna sijida za ziada kama sijida tusahawi, taeleza katika mujibu wa hadithi nafasi yake. Sijida tusahawi ina nafasi gani na hutokea kwa sababu zipi? Lakini pia kuna sijida inaitwa sujudu tilawa, sijida ya kisomo, na kuna sijida nyingine inaitwa sijidatu shukri au sujudu shukri, sijidatu shukri, sijida ya shukurani. Tukianza na masala ya kusahau, babu sujudi sahwi. Kusahau ni mtu kupitikiwa, dhuhuru lqalbi anil maalum fi lhafidha, ni kupitikiwa moyo kwa kitu kinachofahamika, ikawa kimetoweka hakimu katika kumbukumbu, kumepitikiwa, inaambiwa kusahau. Na katika lugha ya Kiarabu hutumika neno assahau, Waswahili wasema kusahau, inatokana na la Kiarabu assahau. Na neno hili assahau na annisyan ni maneno mawili ya Kiarabu yenye matamshi tofauti, lakini maana moja. Assahau wannisyan ni kitu kimoja, maana yake ni kusahau. Na katika mlango huu Al-Imam Al-Alim Al-Allama Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala atatutajia baadhi ya hadithi zinazoonyesha hukumu ya kusahau ndani ya swala, na pia atazitaja hadithi zinazothibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusahau ndani ya swala. Kwa hiyo hili si jambo la ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwahi kusahau katika sala, kwa kuwa yeye ni bashar, ni mwanadamu. Allah tabaraka wa taala amemtukuza kwa mambo mengi, kubwa ni risala Allah amemchagua kuwa ni mjumbe miongoni mwa wajumbe wake, na ni kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam. Amemchagua kuwa yeye ni bora ya viumbe, khairul khalq, sayyidul anbiya wal mursalin, lakini ni bashar, hii ni mwanadamu, hupatwa na baadhi ya yale wanaowapata wanadamu. Miongoni mwa hayo ni kusahau, na ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun mithlukum, kama ilivyokuja katika Qur'an, qul innama ana basharun mithlukum, sema hakika mimi ni mwanadamu mfano wenu. Kwa hiyo hapa anasema ana basharun, innama ana basharun mithlukum, kwa hakika hapana vingine, mimi ni binadamu, mwanadamu mfano wenu. Ansa kama tansaun, ninasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Wapo katika watu wanaoona kwamba wakikanusha kusahau, kumkanushia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hasahau, basi watakuwa wamempenda sana au ndio wanamheshimu sana. Kwa hiyo wakawa wanasema hasahau, itakuwaje hasahau? Wakatanguliza akili zao mbele ya maandiko ambayo yamekuja ima kwenye Qur'ani au katika Sunna. Kwa akili zao wakayapinga maandiko yaliyomo ndani ya Qur'ani na wakayatafsiri vile zinavyotaka akili zao, ili kutaka kujionyesha mbele za watu kana kwamba wao wanamtukuza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya tutaeleza insha Allah katika darasa ya leo, falsafa hizi zimetokea wapi na chimbuko lake nini. Kwa hiyo sisi tunathibitisha kwa mujibu wa maandiko haya, kwa mfano hadithi hii ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 401 na Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 572 kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ana basharun mithlukum. Katika Sahihi Muslim hadithi nambari 572 anasema innama ana basharun mithlukum, kwa hakika hapana vingine, mimi ni binadamu mfano wenu. Ansa kama tansaun, ninasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja hadithi an Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu. Hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhr. Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam salla bihim adh-dhuhr, aliwaswalisha wao adhuhuri. Salla bihim adh-dhuhr, amewasalisha wao adhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, akasimama kwenye rakaa mbili za mwanzo. Walam yajlis, na hakukaa. Ameswali rakaa mbili, ameswali swala ya dhuhuri, badala ya kukaa katika ile rakaa ya pili, tashahudi ya kwanza, akasimama, hakukaa. Walam yajlis, na hakukaa. Faqama nnasu ma'ah, Watu wakasimama pamoja na yeye, wakasimama watu pamoja naye. Badala ya kukaa tashahudi akanyanyuka Allahu akbar, na watu nao wakamfuata. Hatta idha qada as-salah, mpaka alipomaliza swala. Wantadhara an-nasu taslima, na watu wakangojea salamu yake. Kabbara wa huwa jalis, akasema Allahu akbar, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa. Kabla ya kutoa salamu, watu wanasubiri atasema assalamu alaikum wa rahmatullah, hiyo swala imekwisha. Kabbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahu akbar wa huwa jalisun, na hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Wasajada sajdataini qabla an yusallim, na akasujudi sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallam, kisha ndio akatoa salamu. Alisahau tashahudi ya mwanzo, akawa amesimama. Wakati alipokwenda kwenye kisimamo, watu hawakupiga, hawakurudi tena, hawakusubiri chini, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaswali naye mpaka alipofika mwisho wa sala yake, wakitarajia sasa ni wakati wa kutoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudi sijida mbili za kusahau, kisha ndiyo akatoa salamu. Akhrajahu sab'a wa hadha lafdhu al-Bukhari. Wameitaja hadithi hii wanawachuoni saba, na tamko hili ni tamko la Bukhari. Tukisema wameipokea wanawachuoni saba, tunawakusudia al-Imamu al-Bukhari. Kwanza tunamkusudia al-Imamu Ahmad ibn Ahmad ibn Muhammad al-Shaybani, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani. Wa pili ni al-Imamu al-Bukhari, wa tatu ni al-Imamu Muslim, wa nne al-Imamu Abu Daud as-Sijistani, wa tano ni al-Imamu Tirmidhi, wa sita ni al-Imamu an-Nasai, na wa saba ni al-Imamu Ibn Majah al-Qazwini rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo hawa ndio waliopokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Buhaina, lakini tamko lililowekwa hapa ndio lile lile tamko lililopo katika Sahihu al-Bukhari. Wa hadha lafdhu al-Bukhari. Wa fi riwayati Muslim, wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Muslim imekuja hivi: yukabbiru fi kulli sajda wa huwa jalisun, anasema Allahu akbar katika kila sijda, zile sijida mbili za kusahau, Allahu akbar katika kila sijda, wa huwa jalisun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa. Wasajada nnasu maah, wakasujudi watu pamoja naye. Makana ma nasiya min aljulus, kufidia ile sehemu aliyoisahau katika kukaa. Amesujudi sijida mbili ili kufidia sehemu ile ambayo amesahau katika kukaa, katika kile kitako cha kwanza, sijida ya kwanza, tashahudi ya kwanza. Kwa hiyo anafidia kwa sijida mbili. Nadhani liko wazi hili. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha na inatupa ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau katika swala ya dhuhuri, badala ya kukaa kwenye rakaa ile ya pili ili alete tahiyya au tashahudi ya kwanza, akasahau akasimama. Na haya yanatokea misikitini, lakini mara nyingi katika misikiti mingi ukitembea, likitokea jambo hili basi utasikia zogo kubwa. Sababu ni kwamba misikiti mingi haiwafundishi watu kuswali. Jambo la swala linaswaliwa kimazoea, maadamu watu warukuu wasujudi, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, basi swala iende hivyo hivyo. Lakini ikitokea hitilafu kidogo, imamu akipitiliwa kidogo tu, balaa linatokea msikitini. Tena si misikiti ya vijijini tu, mijini shida hizi zipo, kwa sababu watu wengi hawajui kuswali, wanaswali kwa kuiga.
Na hili ni tatizo, na misikiti mingi watu hawajifundishi kuswali, kwamba jamani, ikitokea hivi tunatakiwa tufanye hivi, kama itatokea hili tufanye hili, sio kupiga zogo. Tumefahamu? Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusahau, tena alisahau katika swala ya dhuhuri, akasimama akaiacha tashahudi ya kwanza, lakini kwa sababu ilikuwa kashasimama hakukaa tena. Na hivi ndivyo inavyotakiwa iwapo imamu amepitiliwa akasahau, amesujudi sijida ya pili ya rakaa ya pili, badala ya kukaa kitako cha kuleta tashahudi ya kwanza akasahau akanyanyuka. Maadamu ameshasimama sawa sawa, hata watu wakimwambia subhanallah asikae, akikaa swala yake itabatilika. Imamu akiambiwa subhanallah na hali ya kuwa kashasimama kisha akakaa, hii ni katika rakaa ya pili, hatuzungumzii swala la kuzidisha rakaa ya tano. Hapa ni katika rakaa ile ya pili, ilikuwa anatoka rakaa ya pili anakwenda rakaa ya tatu, lakini kabla ya hapo ilikuwa akae kwanza ili alitashahudi ya kwanza, akasahau akasimama. Maadamu amesimama sawa, hata kama watu watamwambia subhanallah, basi asirudi kukaa. Akikaa yeye imamu, swala yake itabatilika, na swala ya wale watakaomfuata katika kikao chake kile pia swala zao zitabatilika, itakuwa batil. Anachotakiwa imamu ni kusimama, na maamuma wasianze kuleta migomo nao wakajifanya wamekita watake kunyanyuka. Wanatakiwa wamfuate imamu. Tashahudi ile itakuwa ishakufa, imepita, itakuja kufidiwa na raka na sijida mbili za kusahau. Tuko pamoja? Narudia tena, iwapo imamu atasahau, badala ya kukaa tashahudi ya kwanza akasahau akanyanyuka, asilete tashahudi ya kwanza akasimama. Akishasimama sawa sawa, hata kama ataambiwa subhanallah mara 1000 asirudi. Akirudi kukaa chini badala akiwa baada ya kuwa kashasimama, akirudi kukaa chini swala yake itakuwa imebatilika. Hata kama ataswali atamaliza, atatoa salamu, atakwenda zake, aambiwa hajaswali bado, swala ile hajaiswali. Kwa hiyo yeye maadamu amesimama asirudi tena kukaa, na maamuma wanatakiwa wamfuate imamu, wasilete ukaidi kwamba sisi tumemwambia subhanallah, yeye kaendelea kusimama, sisi tukaa tumsubiri. Hapana, itabidi wamfuate imam na wasimukhalifu katika hilo. Haya, watu wakiyafahamu haya, kuna ugomvi tena, zogo la nini msikitini? Kwa imamu atasimama, ataendelea na raka yake ya tatu, kama swala ni raka tatu, kama swala ya maghrib atamalizia ile raka yake ya tatu, akataka tashahudi ya mwisho. Kabla ya kutoa salamu, anatakiwa asujudu sijida mbili, zinaitwa sijidatu sahwi. Atasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Hapo zingatieni, hapa ni kabla ya kutoa salamu. Atasujudi sijida mbili hizi kabla ya kutoa salamu. Umeelewana? Haya, baada ya hapo akishasujudi sijida mbili hizo atatoa salamu. Tayib, je, baada ya kusujudi sijida mbili atafanyaje? Tayari ashamaliza tashahud, amemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaleta dua, kilichobaki ni kutoa salamu, lakini akasujudu sijida mbili. Allahu akbar, akasujudu. Allahu akbar, akakaa.
Allahu akbar, ukasujudi tena sijida ya pili, Allahu akbar, amekaa. Je, baada ya pale kuwa ameshakaa, kinachofuatia ni nini? Ni assalamu. Hakuna tena tashahudi nyingine wala maneno mengine, ni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini je, kama mathalan ataiacha imam tashahud ya kwanza kwa makusudi ili tu mwisho aje amalize kwa sijida mbili, yani anataka kufanya shortcut, badala ya kukaa sijida ile tashahudi ya kwanza asome tahia ya kwanza, yeye akasimama. Sasa ngoja niiache kwanza, nini hukumu yake? Sala tasih. Nataka kujua kwanza sijida ya kwanza, tashahudi ya kwanza ni ruknun au wajib? Kwa Shafi'i wanaita katika baadhi salah, sio katika baadhi salah, si wajib, lakini katika baadhi ya madhhabu wanasema ni wajib. Kwa hiyo anapoiacha yatham, anapata madhambi, anapata madhambi. Jayid. Hadithi nyingine, baada hizi hadithi tutatoa maelezo mengine insha Allah, hasa hadithi hii ya Abu Huraira. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي ركعتين ثم سلم ثم سلم ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها، وفي القوم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فهابا أن يكلماه، وخرج سرعان الناس فقالوا: أقصرت الصلاة؟ ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذا اليدين، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ فقال: لم أنس ولم تقصر. قال: بلى قد نسيت. فصلى ركعتين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم وضع رأسه فكبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر. متفق عليه، واللفظ للبخاري، وفي رواية لمسلم صلاة العصر، ولأبي داود فقال: أصدق ذو اليدين؟ فأومأوا أي نعم، فأومأوا أي نعم. وهي في الصحيحين لكن بلفظ فقالوا، وفي رواية له: ولم يسجد حتى يقنه الله تعالى ذلك. Hadithi hii kama tunavyoiona imepokewa kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Amesema Abu Huraira radhiyallahu anhu, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ihda salatay al-ashiyi rak'atayn, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kati ya sala za mchana rakaa mbili, swala za mchana, kwa sababu al-ashi ni ma baina zawali shamsi, ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, ni wakati uliopo baina ya zawali, kupondoka jua au kupinduka jua, kuhama upande wa magharibi na kivuli kuhamia upande wa mashariki. Kwa hiyo ni baada ya kuingia dhuhuri na kabla ya kuingia magharibi.
Wakati wote huu unaitwa al-ashi. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha ashi kuna swala mbili, salatu dhuhri na salatu al-asr. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali moja kati ya swala mbili, ihda salatai al-ashi, moja ya swala mbili za ashi za wakati wote tuliotaja. Tayib, aliswali rakaa mbili, na hali ya kuwa swala hizi zote ukizitazama ni swala zenye rakaa nne. Thumma sallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali rakaa mbili, swala ya rakaa nne, akaswali rakaa mbili, akatoa salamu. Thumma qam ila khashabatin fil masjid, kisha akasimama kwenda katika ubao uliopo katika msikiti. Fi muqaddami almasjid, ila khashabatin fi muqaddami almasjid, kwenye ubao au mbao iliyoko mbele ya msikiti. Akienda pale akaegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake juu yake. Wa fil qaum, miongoni mwa watu, katika watu, lile kundi la watu waliokuwepo pale, Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, walikuwepo Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Fahaba an yukallimah, wao wakaogopa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamejua kwamba hapa imetokea jambo, lakini haya tutaanza vipi? Tutamwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakaogopa kusema, wakakaa kimya. Wa kharaja sar'anu nnas, na wakatoka wale wenye haraka katika watu. Wa hum awailu nnas almusri'una lilkhuruj, wale watu wa mwanzo mwanzo walio na haraka ya kutoka. Sar'anu nnas mara nyingi wanakuwa ni watu wa masokoni na watu wenye biashara, ndio hutoka haraka wakafungue biashara zao, na wengine wenye shughuli zao. Kwa hiyo wale watu wa haraka haraka wakawa nao tayari wanatoka msikitini. Faqalu, wakawa wanasema aqasurat as-salah, aqasurat as-salah bidhammi al-qaf, sio aqasurat as-salah. Na pia vile vile imekuja kwa binau lilmajhul, aqusirat as-salatu, je, imepunguzwa swala? Watu wakawa wanajiuliza maswali haya, swala leo imeswali hiyo kwa kupunguzwa? Wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhal yadayn, na kuna mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita dhal yadayn, yani mikono yake ilikuwa mirefu. Sahib yadayn fihi ma tul, mwenye mikono miwili yenye urefu, akawa amepewa lakabu hiyo dhul yadayn. Hapa anasema jina lake aitwa Al-Khirbaq ibn Amr, na yeye ni min Bani Sulaim, na qila ni min Bani Khuzaa, anaitwa Al-Khirbaq ibn Amr. Huyu bwana faqala, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, anasita am qasurat as-salah, hivi umesahau au swala imepungua? Anasit am qasurat as-salah, umesahau au swala imepungua? Labda ameteremka wahi wa kupunguza swala, kwamba swala sasa iswaliwe rakaa mbili. Sasa wewe umesahau au swala imepungua, badala ya nne imekuwa mbili? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alifanya vile kwa kusahau, akasema lam ansa wa lam tuqsar, mimi sikusahau wala swala haikupunguzwa, tumeswali kamili, kwani vipi? Qala bala, akasema Dhulyadaini, kwa nini hapana?
Qad nasit, umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia umesahau. Katika riwaya nyingine kama itakavyokuja huko mbeleni, riwaya ya Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, asadaqa dhul yadain, je, dhul yadain amesema kweli? Faaumau ay naam, wakaishiria kwamba ndiyo anayoyasema ni kweli, kwamba umesahau. Fasalla rak'atain, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili nyingine. Thumma sallam, kisha akatoa salam. Thumma kabbar, kisha akasema Allahu akbar, yani akaswali rakaa mbili. Alipomaliza rakaa mbili, yani akakaa tashahudi ya mwisho, alipomaliza akatoa salam, akatoa salam. Thumma kabbar, kisha akasema Allahu akbar baada ya salam. Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudi mfano wa sijida yake au sijida ndefu zaidi. Thumma rafaa ra'sahu fakabbar, kisha akanyanyua kichwa chake akakaa tena kwa kusema Allahu akbar. Thumma wadaa ra'sahu fakabbar, kisha akaweka tena kichwa chake chini kwa sujudu akasema Allahu akbar. Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudi mfano wa sijida yake au ndefu zaidi. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, wakabbar, akasema Allahu akbar. Muttafaqun alayh, hadithi hiyo ni muttafaqun alayh. Wallafdhu lilbukhari, na tamko hili la Imamu al-Bukhari. Wa fi riwayatin limuslim salat al-asr, katika riwaya Muslim imekuja kuainisha kwamba hiyo moja kati ya salata al-ashi ilikuwa ni salatu al-asri. Na riwaya ya Abu Daudi ni kama tulivyotolea maelezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, je, amesema kweli Dhul Yadain? Watu wakasema ndiyo. Wa hiya fi sahihaini, nayo iko katika sahihi mbili, lakin bilafdhi faqalu asadaqa Dhul Yadain faqalu ay na'am, amesema kweli Dhul Yadain, wakasema ndiyo. Wa fi riwayatin lah, na katika riwaya nyingine yake yeye Muslim au riwaya ya Abu Daud, katika riwaya yake yeye Abu Daud, walam yasjud, hakusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta yaqanahu Allahu ta'ala dhalika, mpaka Allah alipompa yaqini ya hilo. Kama tulivyoona, hadithi hii inaelezea jambo hili kubwa na tukio kubwa ambalo limetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yote haya yamefanyika kwa lengo la kutaka kutufundisha sisi, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe mafundisho kwa umati wake, kama ikitokea hali kama hiyo, madha yasnau, watafanya nini? Kama anavyosema Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kana sahau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salati min tamami ni'mati llahi ta'ala, kulikuwa kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ni ukamilifu wa neema ya Allah ta'ala ala ummatih, juu ya umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ikmali dinihim, na kukamilisha dini yao, wa min hikmati sahwihi liyaktadu bihi, ili wamfuate yeye, fima yashra'uhu lahum inda sahw, katika yale atakayowafundisha atakayowekea sheria wakati wa kusahau. Lakini jambo la ajabu na jambo la kustaajabisha la kushangaza, baadhi ya waandishi wa mirengo mbalimbali na madhehebu mbalimbali, kutokana na akili zao chafu, wameijaribu kuikosoa hadithi hii, na wengine wakafikia mbali zaidi mpaka wakafikia kumtukana Abu Huraira radhiallahu anhu aliyepokea hadithi hii. Na haya yamefanywa na mwandishi mmoja mshia akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi Al-Amili akhzahu Allah. Huyu bwana ana kitabu amekiita Abu Huraira, kitabu alichokiita kwa jina la Abu Huraira.
Humu ndani amemchambua na amemnyambua nyambu nyambu, kama wanavyosema Abu Huraira hakumbakisha. Akahesabu miongoni mwa makosa yake na uongo wake ni kunukuu hadithi hii kwamba hii ni hadithi aliyoitunga Abu Huraira ili kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau. Nasema haya ni mambo amepewa na kina Kaabul Ahbar, Mayahudi ndio wamemtumia yeye akatunga maneno haya ili kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah kwa neema zake na fadhila zake akajalia baadhi ya vitabu vya Shia vikawa vimeingia kwenye mikono ya Ahli Sunna. Kufungua wakuta hadithi hii imo ndani ya vitabu vyao, tena wanawachuoni wao wanaisahihisha. Kwa mfano katika Al-Furuu min Al-Kafi, kitabu chao kikubwa baada ya Qur'ani, Al-Furuu min Al-Kafi, yani Al-Usul min Al-Kafi, ina furuu na ina raudha. Katika juzuu ya 3 ukurasa 776 hadithi nambari 5159 katika mlango wa kwanza, kitabu sala, babu man takallama fi salatihi, ameitaja hadithi al-Kulaini kutoka kwa Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Isa an Uthman bin Isa an Samaa ibn Mihran قال قال أبو عبد الله عليه السلام من حفظ سهوه فأتمه فليس عليه سجدة السهو. Kisha sema fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla binnasi dhuhra rak'atayn thumma saha fasallam. Imamu wao wa sita anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha watu wa dhuhuri rakaa mbili, kisha akasahau akatoa salamu. Faqala lahu dhushimalaini, akamwambia yule Dhushimalaini ambaye anaitwa Dhulyadaini, ya Rasulallahi, ewe Rasulullah, aunzila fi salati shay'un, katika swala kumeteremshwa kitu? Faqala wama dhak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kitu gani hicho? Qala innama sallaita rak'ataini, akamwambia wewe umeswali rakaa mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ataquluna mithla qawli, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akiwauliza masahaba, na nyinyi mwasema kama anavyosema yeye mfano wa kauli yake? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Faqama sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasalla bihim as-sala wa sajada bihim sajdatay sahw, wasajada bihim sajdatay sahwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akawaswalisha wao sallallahu alaihi wasallam, akakamilisha, kisha akasujudu, akawasujudu pamoja nao sijida mbili, sijida za kusahau. Sasa ukirejea kwenye kitabu kingine cha mwandishi wao mahiri Muhammad Baqir Al-Majlisi akiitwa Baqirul Ulum, ana kitabu chaitwa Mir'atul Uqul, pia ni kitabu chao maarufu Mashia, juzuu ya 15 ukurasa wa 201, anasema hadithi hii ni muwaththaqun kasahih, hadithi madhubuti kabisa. Sasa mimi nashangaa tunamuona tena mwandishi huyo wa Shia alafu anamtukana Abu Huraira. Kwa nini kanukuu hadithi hii? Kuthibitisha kwamba anataka kusema mtume asahau. Tangu lini mtume akasahau? Mtume asahau bwana. Haya ni maneno ya Kiyahudi, ameambiwa na kina Kaabul Ahbar, yani ajifanya kwamba amtetea sana mtume na kumpenda sana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe lengo lake ilikuwa ni kumtukana Abu Huraira radhiallahu anhu bila makosa yoyote. Kumbe yale yaliyopo Unguja hata Pemba yapo, sio? Haya vita vya nini tena? Sio vitabu vyenu vimenuku, kumbe kwenu pia vipo bwana. Kwa hiyo hadithi hii ya kuthibitisha kusahau kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwenye vitabu vya Mashia ipo, na wameisahihisha wanawachuoni wao wa hadithi. Lakini pamoja na hayo wamtukana Abu Huraira aliyepokea, hana dhambi yoyote maskini, ma dhambu. Kwa ni hadithi iliyothibiti. Tayib, Alfuru' min Alkafi juzuu ya 3 kurasa 776. Hadithi nambari 5159, 5159. Kirejea mtakwenda kuiona katika Mir'atul Uqul, utapata katika juzuu ya 15 kurasa 201. Lakini jambo la ajabu zaidi nililoliona ni pale niliposoma kwenye kitabu Biharul Anwar, kitabu kikubwa katika vitabu vyao Mashia, juzuu ya 25, kwa sababu kitabu kina juzuu 110. Juzuu ya 25 ukurasa wa 350. Muhammad Baqir al-Majlisi anasema anil Harawi, hadithi hii imenukuliwa kutoka kwa Al-Harawi. Qal, anasema qultu liridha, nilimuuliza al-Imam Ridha alayhi salam, yabna rasulillah, ewe mwana wa mtume wa Allah, inna fil kufati qauman yaz'umuna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yaqa alayhi sahwu fi salatihi. Asema Al-Harawi, nilimuuliza Ar-Ridha alayhi salam, ewe mwana wa mtume sallallahu alayhi wasallam, huko Kufa, Kufa ni mji huko katika nchi ya Iraq. Inna fil Kufa qauman, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Tayib, Al-Harawi anasema nilimwambia Ridha, nilimuuliza kamwambia, ewe mwana wa mtume sallallahu alaihi wasallam, huko Kufa, huko Iraqi huko kuna watu wanadai kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusahau ndani ya swala yake. Huko Kufa Iraqi huko kuna watu wanadai kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusahau ndani ya swala yake. Ar-Ridha akasema kadhabu la'anahumullah, kadhabu la'anahumullah, wamesema uongo, Allah awalaani wao. Imamu huyo katika maimamu wa Mashia, Ali Ridha, imamu wangapi? Anasema kadhabu la'anahumullah, wamesema uongo, Allah walaani. Inna alladhi la yashu huwa Allahu la ilaha illa hu, ambaye hasahau ni Allah, ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, huyo ndiye ambaye hasahau. Mnaelewa? Inna alladhi la yashu, yule asiyesahau, ambaye hasahau, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, ambaye hasahau ni Allah ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Lakini kwanza sikiliza maneno aliyotanguliza, anasema kadhabu la'anahumullah, wamesema uongo. Sasa asitoshe tu kusema wamesema uongo na lini na maapizo juu ya kuombea laana kwamba hao wanaosema hivyo Allah awalaani, la'anahumullah. Ambaye hasahau ni Allah jalla wa ala. Sadaqa wallah.
Alladhi la yashu huwa Allahu alladhi la ilaha illa Allah, la ilaha illa hu, asiyesahau ni Allah peke yake ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La yadhillu rabbi wala yansa, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, hapitiwi mola wangu wala hasahau. Kwa hiyo Allah peke yake ndiye ambaye hasahau, mwingine yoyote katika wanadamu basi ni mahali pa kusahau. Na aya za Qur'ani zimekuja zikiwataja manabii na namna walivyosahau, kama Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alivyosahau alipokuwa safarini, na Abdullahi Saleh Al-Khidr akamwambia la tuakhidhni bima nasit, usinipatilize ukaniadhibu kwa vile nilivyosahau. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alisahau, Adamu alisahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisahau. Sasa yote haya yamethibitishwa na Qur'ani na Sunna, na hao wanaoitwa maimamu wa Ahlul Bait pia wamelithibitisha hilo. Kwa hiyo haya nimeyataja kutokana na uovu uliofanywa na mwandishi Sharafuddin Al-Musawi, Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, kumtukana Abu Huraira eti kwa sababu kaipokea hadithi hii, na hali ya kuwa hadithi hii imo ndani ya kitabu chao, imetajwa na mwanawachuoni wao wa hadithi Al-Kulaini katika Al-Furu' min Al-Kafi kutoka kwa Abu Abdullah Jaafar As-Sadiq akithibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisahau. Bali imamu wao Ar-Ridha ambaye ni imamu wa nane anaitwa Ali ibn Musa Ar-Ridha, Imamu Ali ibn Musa Ar-Ridha, imamu wa nane, alipoulizwa, alipoambiwa kwamba huko Kufa huko kuna watu wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusahau ndani ya swala, akasema kadhabu la'anahumullahu, wamesema uongo, Allah awalani. Inna alladhi la yashu huwa Allah, ambaye hasahau ni Allah, alladhi la ilaha illa hu, ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hayo utayapata katika Biharul Anwar juzuu ya 25 ukurasa wa 350. Kadhalika katika Uyunu Akhbari Ridha juzuu ya pili ukurasa wa 219 mlango wa 46 hadithi nambari 5 utapata hadithi hiyo kwamba ambaye hasahau ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Hayo ni maneno ya imamu wao wa nane. Jayyid, falyuadhin almuadhin, paadhiniwe. Kama tulivyoona kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza kupitia kusahau kwake ndani ya sala, lakini kutokana na hali fulani tumeona tuweke sawa baadhi ya mambo kutokana na baadhi ya fikra ambazo zinaenezwa za kukataa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hasahau, na wakati huo huo kukawa kunapatikana matusi dhidi ya masahaba kama Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye ameipokea hadithi hii. Huyu bwana anashambuliwa sana na mpaka kufanywa kuwa ni mjinga, mpumbavu, mzandiki, mnafiki na waandishi wa Kishia kama Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, na kitabu chake kipo kimeenea na sisi tuko navyo vitabu hivyo. Amemtukana kwa dhulma sahaba, na si huyo tu, masahaba wengi tu anawatukana kwa dhulma na uadui, lakini hiki amekihusisha maalum kwa ajili ya kumtukana Abu Huraira radhiallahu anhu. Sasa itikadi hii Ya kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hasahau yatoka wapi? Pia katika upekuzi na utafiti juu ya vitabu mbalimbali vya Kishia tunakuta kwamba mmoja katika miongoni mwa wanachuoni wao wakubwa maarufu kwa jina la Abu Jaafar as-Saduq Muhammad ibn Babawayhi al-Qummi, mwanachuoni wa zamani aliyefariki mwaka 381 Hijiria, anasema, anatufafanulia itikadi hii ilikotoka. Anasema innal ghulata wal mufawwidha la'anahum Allah yunkiruna sahwa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu washupavu au waliovuka mipaka ya dini na mufawidha, yeye akatafsiri mufawidha kwa maana ya watu ambao walikuwa wakiitakidi kwamba Allah amemuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ali, kisha akawapa wao kazi, akaitegemeza kwao kazi ya kuwaumba watu wengine. Kwa hiyo wakaitwa hao mufawidha. Sasa watu hao ndio wanaopinga kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yunkiruna sahwa nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaqulun, wakawa wanasema lau jaza an yashuwa fi salah, lau ingejuzu kusahau Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala, la jaza an yashuwa fi tabligh, pia ingefaa kusahau kwake katika kufikisha ujumbe, kama vile ambavyo tukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau ndani ya swala, basi tukubali kwamba hata wakati wa kufikisha ujumbe pia asahau. Ndio fikira yao na falsafa yao hiyo walionayo chafu, sio wametoa wapi kulazimisha huku, sijui wamekutoa wapi. Lianna salata faridha, kwa sababu swala ni faradhi. Kama anna tabligha faridhatun, kama vile ambavyo kufikisha ni faradhi. Ghulati na mufawidhi wanasema maneno haya. Sasa anasema Ibn Babawayhi al-Qummi, anasema huyu Shia, wa kana shaykhuna Muhammad ibn al-Hasan ibn Ahmad ibn al-Walid yaqul, shekhe wetu anasema awwalu darajatin fi al-ghulu, daraja ya mwanzo ya kuingia katika ghulu, ile ngazi ya mwanzo tu ya kuingia katika daraja ya ghulu. Ghulu ni kuvuka mipaka katika dini, jambo ambalo katika Uislamu limepingwa na kupigwa vita vikali sana, masala ya ghulu. Sasa daraja ya mwanzo ya kuingia kwenye ghulu, nafyu sahwi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kupinga kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema huyo, wa ana ahtasibu al-ajra fi tasnifi kitabin mufradin fi ithbati sahwi nabii sallallahu alaihi wasallam wa radda ala munkirihi, na mimi ninatarajia ujira kutoka kwa Allah kwa kuandika kitabu maalum katika kuthibitisha kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisahau. Huyo mshia huyo anasema, lakini wenzake wao wanasema madhehebu yetu sisi yameafikiana juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hasahau na maimamu. Sasa wakapachika katikati Mtume alafu na maimamu. Tayib, tuache kadhia hii, turudi katika darsa. Hapo ilikuwa tuweka sawa kuhusiana na riwaya za kusahau. Hizi ni riwaya zimethibiti, kwa hiyo usije kughurika na tashwishi zinazofanywa na mulhidun zanadiqa, tashwishi zinazofanywa na wazandiki. Wa an Imran ibn Husayn, hadithi ya mwisho ambayo tuisoma leo imepokewa kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim fasaha fasajada sajdatayn thumma tashahhada thumma sallam, rawahu Abu Dawuda والترمذي وحسنه والحاكم Wa sahahahu. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Imran bin Husain radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bihim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaswalisha, fasaha, akasahau, fasajada sajdatain, akasujudu, fasajada sajdataini, akasujudu sijida mbili, thumma tashahada, kisha akasoma tashahudi, kuweni makini, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Sasa hadithi hii yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposahau mwisho akaleta sijida mbili za kusahau. Baada ya sijida mbili akakaa tahiyya, tashahudi akaleta, kisha ndio akatoa salamu. Hadithi ameipokea Abu Daudi wa Tirmidhi wa Hasana na Hakimu akaisahihisha, lakini ni hadithi shadh. Tayib, huko kwenu kumeandikwaje katika vitabu vyenye taalifu ya Sheikh Al-Albani? Dhaif. Jayyid. Ni hadithi dhaif. Kwa hiyo tukisema shadh pia vile vile tunakusudia hadithi kuwa ni dhaif. Na amepokeka nayo katika kuipokea Ash'ath bin Abdul Malik al-Humrani, وقد خالف غيره من الحفاظ فهو شاذ. Ni hadithi shadh, hatuikubali, haikubaliki. Kwa hiyo hii tutaifanyia kazi. Darasa itakayofuatia tutazungumzia masala ya shak, lakini pia masala ya sahau. Kwa mukhtasari wake ni kwamba ikiwa imesaulika kitu, sio mfano kama tashahud, labda mnipe maelezo, maanake nishai kutoa maelezo hapo, na kukariri tena maelezo itakuwa shida. Niliwahi kutoa maelezo sijida gani itakuwa katika hali gani sijida itakuwa ni baada ya salamu, na katika hali gani sijida itakuwa kabla ya salamu. Kwa mukhtasari, nani ana jawabu? Ikitokea hali gani sijida itakuwa ndani ya salamu, kabla ya salamu, na ikitokea hali gani sijida itakuwa baada ya salamu? Naam.
Kwa mujibu wa utakapokuwa umekosea au sijida inakuwa kabla ya salamu, lakini kama umeshamaliza kuja kukumbushwa, kile kukamilisha ndio inakuja baada ya salamu. Kwa mujibu wa
Ikiwa umekosea ukakumbuka ndani ya swala, sijida itakuwa kabla ya salamu, lakini umekosea ukatoa salamu, utakuja kukumbushwa itakuwa baada ya salamu. Naam.
Nafahamu kwamba hata kama nakumbushwa, lakini kukumbusho chenyewe kiko ndani ya swala, yaani sio ziada. Makosa uliyokosea ndani ya zile rakaa za kawaida, ni kama rakaa nne ikatokea makosa katika ndani ya zile rakaa nne za kawaida, kosa linalosababisha kuleta sijida ya kusahau. Lakini kama itakuwa ziada, mfano rakaa tano, yaani ukakaa rakaa nne ukaenda tano, kukumbushwa, kwa sababu kile kitu kilichokuwa nje ya swala, ukikaa chini itabidi ulete salamu, afu baadaye ndio sujudu. Maelezo.
Maelezo ya pili ni kwamba ikija ziada, kama kiungo kiko ndani ya sala kile ulichokisahau, basi utakileta kabla ya kutoa salamu, utasujudu sijida mbili afu kutoa salamu. Lakini kama ikiwa kusahau kwako ni zaidi ziada katika swala, kwa mfano umesimama ukaleta rakaa ya tano, ukikumbushwa utarudi utakaa, utatoa salamu, alafu ndio baadaye sujudu sahwi. Kwa hiyo maelezo mengine. Naam.
Inajua kwamba kuna hizo hali mbili ya kutoa ya kusujudu kabla ya salamu na baada ya salamu.
Itakuwaje hii? Itakuwa hii na hii.
Hii ya baada ya salamu ni pale unapopunguza swala na unapunguza rakaa ama unapozidisha rakaa au ukawa na shaka, hiyo utatoa utasujudu baada ya salamu zilizobakia au ukapunguza.
Unapozidisha rakaa au kupunguza.
Ukawa na shaka, basi hizo zitakuwa ni baada ya salamu.
Au ukawa na shaka baada ya salamu.
Zilizobakia ni kabla ya salamu.
Zibakia ndio zipi sasa?
Yaani
Iliyobakia ni maana hujabakisha kitu hapo.
makosa yote ambayo yanapatikana ndani ya swala kama hivyo kuna nini kusahau tashahudi na
Kwa hiyo utakuwa umepunguza, umezidisha kisema tashahudi.
pale, yaani kwamba tumesema kwamba unapokuwa umepunguza, umeswali rakaa tatu baada ya rakaa nne, alafu ukafanya nini? Baada ya kumkumbushwa ndio utamalizia ile
Ngoja mimi twende taratibu, haba haba. Nimekuuliza hivi, kusahau tashahudi utakuwa umepunguza umezidisha?
So tashahudi
Umesahau tashahudi ya kwanza ukasimama, utakuwa umepunguza umezidisha?
itakuwa umepunguza.
Kwa hiyo tashahudi yake itakuwa ni kabla ya salamu au baada ya salamu?
Kupunguza nini? Kupunguza kulipokusudiwa ni kupunguza rakaa, si kupunguza nani rukuni ama nini ama wajibati. Kilichokusudiwa ni rakaa.
Kwa mfano swala rakaa ngapi?
Mathalan kama swala ya magharibi ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu, alafu ukakumbushwa, basi utamalizia.
Tayib, jambo hili tutakuja kutulia maelezo darasa litakayofuatia. Leo itatosha, wala hakuna maswali kwa leo.
Kuna maneno ya Baba Wai kitabu.
Man la yahdhuruhu alfaqih. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.